Kwingineko ni kwamba baadhi ya wafuasi wa chama cha ODM tawi la Bondo wanataka sheria ibuniwe itakayodhibiti kipindi cha kuhudumu katika wadhifa wa bunge sawa tu na ilivyo kwa urais wa ugavana na vilevile kutoa nafasi kwa jamii zote kushirikishwa ipasavyo katika uongozi.
Katika eneo la Bondo chini ya uongozi wa Rosemary Ngesa wanaeleza kuwa eneo bunge la Bondo limeongozwa na watu kutoka tarafa moja kwa zaidi ya miaka 55 na hivyo kunyima tarafa nyinginezo nafasi ya uongozi licha ya kuwepo kwa makubaliano ya kufanya mzunguko katika kuwania kiti hicho.
Ombi lao kwa bunge lijalo kuhakikisha mswada huo unawasilishwa na kujadiliwa kwa nia ya lengo ya kufanyia marekebisho kipindi cha mihula ambayo bunge ama mbunge anapaswa kuhudumu.
They have reached the ceiling. They'll not add any value to the constituency. So maybe the forthcoming parliament should pass a bill that MPs should also just serve for a maximum of 10 years, like governors and others. So in our view, we feel that it is high time Nyang'oma people were given a chance to also experience what leadership means to have a leader from your division.